Unaenda kwenye kituo kilichopo hapa sasa unapoishi, hata kama uliandikisha kwenye mkoa mwingine lakini kadi yako imepotea, hapo ulipo sasa mwambie mimi bwana nimejiandikisha Dar es Salaam, kadi yangu imepotea au kadi yangu hapa imeharibika, utapewa nyingine ukiwa hapo ulipo. Nimeeleweka? Hata kama ulijiandikisha maeneo mengine, sasa hivi unakaa hapa eneo la Mwanza, mwambie mimi nimejiandikisha labda Tarime au wapi huko, sasa hivi nakaa hapa, lakini kadi yangu imepotea, utapewa nyingine. Au kadi yangu hii hapa, lakini nilijiandikisha sehemu nyingine, watakurekebishia, watakupa nyingine. Umeelewa? Lakini na wale vijana ambao wametimiza miaka 18 na zaidi, na wale ambao watafika miaka 18 ifikapo mwaka 2020 mwezi Oktoba, nao waende wakapewe kadi kwa kama wapiga kura wapya tunaandikisha. Na kama unayo kadi yako nzima lakini umehama kata, yani kutoka kata hii kwenda kata nyingine, inabidi uende ukarekebishe kumbukumbu zako au taarifa zako. Ukihama mkoa, ukihama kata, ukihama jimbo la uchaguzi, uende ukarekebishe taarifa zako ili upewe kadi, yani isomeke pale unapokaa sasa. Nimeeleweka? Ukihama kata na kadi umepoteza, unaenda kwamba mimi bana nilijiandikisha kwenye kata fulani, kadi yangu imepoteza, sasa niko hapa. Utamtajia majina yako matatu ujiandikisha kule kata ile kule, watakutafuta jina lako, atakupata, atakupa kadi nyingine, watabadilisha taarifa, utasema kwenye kadi ya kata hiyo unaishi sasa. Tumeeleweka? Kama mtu hajaelewa tumwambie aulize.
Kura kama sitaki kupiga kura.
Kama unataka kupiga kura sio lazima, lakini sisi tunashauri kama Mtanzania una miaka 18 una haki ya kupiga kura kwa sababu wewe Mtanzania. Inawezekana una sababu zako hatuwezi kuingilia. Sisi Tume ya Taifa ya Uchaguzi tunataka watu wajiandikishe wapige kura.
Jiandikisha Musoma Tarime, sawa, nilivyojiandikisha Tarime, kile kitambulisho kimevunjika. Je, naweza kwenda na kitambulisho anibadilishie?
Nimesema hivi, hata kama umejiandikisha wapi, kitambulisho uwe nacho au kimepotea au kimeharibika, hapa ulipo sasa nenda kumwambia bwana, mimi kitambulisho changu nimejiandikisha Tarime lakini kimevunjika, watakupa kingine ukiwa hapa. Au kama kimepotea, nimejiandikisha Tarime lakini kimepotea, sasa ninakaa hapa, utamtajia majina yako matatu uliojiandikisha kule Tarime, utapata kingine ukiwa hapa. Na ukisahau majina, hata namba yako ya simu uliojiandikisha kipindi hicho, ambaye nilijiandikisha kwa namba yangu kadha kadha kadha, tutakupata jina lako, utakupa kadi nyingine ukiwa hapa ulipo sasa. Mmeelewa jamani? Sio mzaha, sisi ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tunashughulika na uchaguzi mkuu. Sasa hivi ni maandalizi ya uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwaka 2020 kwa ajili ya kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano, mbunge pamoja na diwani. Sisi hatuhusiki na uchaguzi wa serikali za mitaa, hatuhusiki na vitambulisho vya taifa. Sisi tunatoa kadi za kupiga kura ili ushiriki kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ambao utachagua rais, wabunge na madiwani. Hatutoi hapa, ni kwamba zoezi limeanza, vituo vimefunguliwa tarehe 13, vinafungwa tarehe 19. Kwa hiyo vinafunguliwa kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Ndio nasema hivi, kama wewe kijana umetimiza miaka 18, nenda sasa ukajiandikishe. Kama unatimiza miaka 18 ifikapo mwaka 2020 mwezi Oktoba. Sasa labda una miaka 17 leo, si ndio? Mwezi Oktoba utatimiza miaka 18 mwakani, nenda kajiandikishe. Umenielewa jamani? Uliza swali.
Ni kwamba vitambulisho vya taifa kidogo vinachukua muda mrefu sana kupatikana na usumbufu mkubwa. Mbona vitambulisho vya kupigia kura vinapatikana kirahisi?
Sisi tunasema hivi, hii ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi, inahusika na kadi ya kupiga kura. Hatuhusiki na vitambulisho vya taifa. Nimeeleza toka mwanzo. Vitambulisho vya taifa ni taasisi ya serikali nyingine, ina kazi yake na ina utaratibu wake. Kama amekuandikisha watakupa, wala hawezi kukudanganya. Hii taasisi ya serikali. Potea, huhitajiki kuwa na barua ya polisi wala ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Nenda mwe mwandikishaji, mimi kadi yangu imepotea, nimejiandikisha sehemu fulani, kadi yangu imepotea, atakupa kadi nyingine, mradi tu umtajie majina yako matatu uliyojiandikisha hapo mwanzo. Kama umesahau, mtajie namba yako ya simu uliyojiandikisha nayo kipindi hicho unajiandikisha mwaka 2015. Nadhani tumeeleweka. Kama mtu bado ana hoja anataka kuelewa vizuri, karibu sana Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tuko hapa katika eneo lenu la stendi. Nia ni kuwapa ujumbe maalum kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba sasa hivi tunaandikisha wapiga kura waliotimiza umri wa miaka 18 na kuendelea, watakaotimiza miaka 18 na 2020, wale ambao kadi zao zimepotea, kadi zimevunjika, kadi imeharibika, Ndio tunawatangazia waende wakapata kadi sasa. Na wale ambao wamehama makazi, ukitoka kata nyingine kwenda kata nyingine, hata uko ndani ya jiji la Mwanza, unatakiwa uende ukarekebishe taarifa zako. Ukitoka kata nyingine kwenda kata nyingine, lazima ukarekebishe. Ukihama mkoa mwingine kuja hapa jiji la Mwanza, uende na ukarekebishe ili upate itana, atakurekebisha taarifa zako, utapata kadi nyingine ukiwa hapa katika jiji la Mwanza sasa, na utapiga kura ukiwa hapa. Kwa hiyo maana yake kwamba zoezi hili, kadi imepotea, kadi unayo, lakini kitendo cha kuhama kata kuna kata nyingine, lazima urekebishe taarifa zako ili isomeke hapo ulipo sasa. Nani mwenye hoja ili aweze kuelewa? Tunataka kila mtu aelewe na aweze kushiriki kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2020. Kijana, umetimiza miaka tayari wewe nenda sasa kwenye kituo, siku zimepita. Tumeandikisha toka tarehe 13, tunamaliza tarehe 19. Vituo vinafunguliwa saa 2 asubuhi na kufungwa saa 12 jioni kila siku. Wametuambia zoezi la uandikishaji limeanza, ili naye aende akajiandikishe kama hana kadi ya kupiga kura. Kama kadi yake kapoteza, basi naye aende ili akapate kadi nyingine. Kama kadi imeharibika aende, kama kadi amehama makazi labda kutoka makazi fulani kwa kata nyingine kwenda kata nyingine, naye aende ili akarekebishe. Kitendo cha kuhama kata kwenda kata nyingine tu lazima upate kadi, lazima taarifa zako zihame, hata kama uko ndani, isipokuwa wale wote ambao kadi zao nzima hawajahama kata wala hawajahama popote toka 2015, wao hawana haja ya kusumbuka. Hizo kadi bado zinatumika na watazitumia kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2020 hizo hizo. Hili zoezi kwa ajili ya wale tu wenye umri wa miaka 18 na kuendelea ambao hawajajiandikisha na vijana wa miaka 18 na wale wenye matatizo kama kadi imepotea, kadi imeharibika au wamehama kata au wamehama jimbo au mkoa. Lakini wale ambao kadi zao nzima hawajahama kata, hawajahama jimbo, hizo kadi bado zinatumika, wasiwe na wasiwasi, watazitumia mwaka 2020. Hawana haja ya kwenda kwenye vituo kutafuta kadi nyingine. Nadhani wakazi wa hapa wametuelewa vizuri sana. Kama wewe kadi yako nzima, hujahama kata, hujahama jimbo, hujahama mkoa, wewe baki na kadi yako, utaendelea kuitumia kwenye uchaguzi mkuu ujao. Kama wewe umechukua hapa Buzuruga na unaishi Buzuruga, hujahama, si ndio? Toka mwaka 2015, wewe kaa na kadi yako, kama haina matatizo tulia na kadi yako. Lakini kama umejiandikisha sehemu nyingine ukahamia hapa Buzuruga, unatakiwa uende kwenye kituo ili urekebishiwe taarifa zako. Lakini vile vile kama umehama jimbo au mkoa, kwa mfano ulikuwa wapi, uko labda Tarime au wapi, sasa hivi uko hapa, kadi iwe nzima au iwe mbovu au vipi, nenda kwenye kituo urekebishe taarifa zako. Mmenielewa? Kwa faida wote uliza.
Ah, mimi nilikuwa nauliza, mimi kitambulisho changu kishapotea, nitakipataje kwa mfano?
Kadi, sema kadi. Ni hivi, umejiandikisha wapi? Na unaishi hapo hapo. Sasa nenda kwenye kituo sasa, vituo viko wazi. Mwambie ni kadi yangu imepotea, atakupa kadi nyingine. Wanarudishia, wanapewa kadi nyingine. Na kama kwa mfano labda hujiandikisha sehemu nyingine huko mkoa mwingine, si ndio? Ukaja hapa kadi yako imepotea. Hapa unaposema nenda kwenye kituo hapo ulipo sasa. Mwambie mimi nimejiandikishia sehemu nyingine, hitaji sehemu yako ili akutafute kwenye mashine zetu, akupe kadi nyingine na ukurekebisha taarifa zako zisomeke hapa ulipo sasa.
Kwa mfano wazee, wakina mama wajawazito, wanaonyonyesha, wenye ulemavu, hao siku ya kuandikishwa hawatapanga foleni, wataenda moja kwa moja kituoni, watapewa huduma hapo hapo na kurudi nyumbani. Kwa hiyo wale wenye uhitaji maalum msiwaache nyumbani, mkizingatia kwamba na wenyewe wana uhitaji wa kuwa na kadi ya mpiga kura. Kwa hiyo watapewa kipaumbele, hawatakaa foleni, wataandikishwa na kurudi nyumbani na kuendelea na majukumu yao kama kawaida. Kadi yako imekosewa jina, ni wakati huu sasa wa kwenda kituoni ukamwambie mwandikishaji kwamba mimi kadi yangu ilikosewa majina, ilitakiwa isome hivi lakini nasoma hivi. Kwa hiyo atakubadilishia taarifa zako na utapewa kadi nyingine mpya ambayo inasoma jina unavyotaka wewe mwenyewe.
Mzee anasema yeye jina lake lilikosewa alipoenda kuandikishwa mwaka 2015. Je, anafanyaje? Tunasema zoezi hili tunarekebisha taarifa. Wewe kama ulienda kuandikisha 2015, bahati mbaya jina baada ya kuandikwa Juma likaandikwa labda Amina, au kaandikwa Joyce au nani. Sasa hivi ndio wakati wa kwenda kwenye kituo. Bwana, mimi jina langu naitwa Juma, lakini kitabu changu kilikosewa, kiliandikwa hivi. Watakurekebishia taarifa zako. Ndio madhumuni ya zoezi hili, kwamba madhumuni ya zoezi hili ni kuandikisha wapiga kura wapya ambao wametimiza umri wa miaka 18 na kuendelea, na wale ambao watatimiza miaka 18 ifikapo mwaka 2020.